Kipenzi, unatambua fika kwa sasa mimi sina pesa, na ili tuweze kumudu maisha lazima mimi nipambane nipate pesa, na ili mapenzi yetu yawe na uhai lazima tuwe na pesa. Mfano wake ni sawa sawa na bustani bila maji. Tafadhali kipenzi changu, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Naomba unipe ruksa mimi niende mjini nikatafute. Nikirudi naamini nitakuwa na mipesa mingi. Nitakuwa na uwezo wa kuleta mahari kwenu na kuendesha maisha yetu. Nitakuoa.
Salama nikiwa katika mikono yako. Naahidi nitalitunza penzi lako. Pia nasubiri uwepo wako, sababu nakupenda sana.
No, Maudodo. I'm sorry my dear. Najua nimekukosea sana, lakini hakuna chochote kibaya kinachoendelea baina yangu mimi na yule binti. Ni rafiki yangu tu.
Ni sawa, ila nafahamu tabia za wasichana wa hapa kijijini kwetu. Wakishaona tu mwanaume anatoka mjini, basi wataanza kumlaghai na kumrubuni kwa maneno yao, kwa kujua kwamba ana pesa ama vitu vya thamani.
Sawa Maudodo, lakini kumbuka kuwa wewe ndo kila kitu katika moyo wangu. Kumbuka wewe ndo muhimili wa maisha yangu. Hakuna kibaya zaidi ambacho naweza nikatenda juu yako. Pia siwezi kukubali mshindo wangu ukalia katika nyumba ya jirani. Nakupenda sana Maudodo wangu.
Ni sawa, ila hofu yangu ni tumaini langu kupotea, kwani mimi na wewe unajua tuna itifaki gani tunatakiwa kuiendeleza kwa sasa. Nadhani pia umekuja kwa ajili yangu, hivyo nahitaji uniheshimishe, na nisingependa kuona tofauti yote inatokea kati yangu mimi na wewe. Ikiwa hivyo utautesa sana moyo wangu.
Kuhusu hilo usijali. Ninayekupenda ni wewe, na mwenye nafasi ya kukuheshimisha ni mimi pekee. Nitatengeneza heshima yako katika ulimwengu huu. Nitakufanya uitwe mama, nitakufanya uwe na heshima katika jamii hii. Ama hakika wewe ni mke wangu, na naamini utakuwa mke bora kabisa katika maisha yangu.
Maudodo, naomba upokee upendo wangu kwa dhati. Lakini pia acha niwe nyumbani. Bila shaka mama atakuwa ananisubiri. Si unajua mkwewe mambo yake. Ananipenda sana mwanawe.
Sawa mpenzi, kwani mimi ni nani mpaka nipinge kauli yako? Japo sina budi kwa sasa kukusikiliza, ila ningependa unidumishie furaha yangu.
Ni kweli kabisa, mwenye nafasi ya kudumisha furaha yako ni mimi. Wewe mwenyewe si unaona nilivyotoka mbali kutafuta waridi. Yote ni kwa sababu nakupenda. Binti mrembo, nipe mkono. Twende nyumbani.
Sasa bwana mjomba na mama hapa.
Ndiyo bwana mheshimiwa.
Ndio.
Mimi niseme kwamba nawashukuruni sana.
Sawa sawa.
Mimi na mpaka kufikia hapa ni kwamba mlitumia busara zenu na hekima kunisikiliza.
Kabisa.
Na mimi bwana mjomba sidhani kama kuna nilichokibakisha chochote. Zaidi bwana mjomba bana kukabidhiana kile kilichobaki.
Bwana nimepokea.
Ndio bwana mjomba.
Hii imefika.
Nashukuru sana kwa hilo.
Hii imefika mheshimiwa.
Kwa maana hilo ndio lilikuwa lengo langu la mimi kufika hapa.
Kabisa.
Na mama, mimi niseme tu kwamba nashukuru kwa uwepo wako mpaka dakika hizi kwa kukubaliana kile ambacho mimi nilikuwa nakihitaji.
Ndio. Kweli kabisa.
Ndiyo mamangu, na imani kwamba kupitia wewe, kupitia mjomba, dua zenu zote zikienda pamoja, swala hili litakuwa sawa kabisa.
Bwana karibu.
Maudodo!
Abe mama.
Hebu njoo mara moja hapa.
Mungu akipenda siku yote mama naweza nikawepo pia hapa.
Aya, hamna shida.
Mimi naondoka bwana mjomba bwana.
Bwana safari njema huko.
Nashukuru mjomba. Na mimi nitakuwa nazidi kuja kupita pita kila mara hapa.
Sawa sawa. Karibu bwana.
Asante.
Maudodo mwanangu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu kaiona familia yetu na kuleta faraja katika familia yetu.
Kabisa.
Jambo hili tulikuwa tunalitamani sana mwanangu litokee katika familia yetu, lakini Mwenyezi Mungu kasikia kilio chetu. Mwanangu, bila kukuficha, leo tumepokea barua yako ya posa.
Kweli mama? Ashukuriwe Mwenyezi Mungu. Huenda yeye ndo amepanga iwe kwetu.
Kabisa mwanangu.
Mjomba, hicho unachokizungumza wewe uko sahihi, maana shani ya Mungu ni daraja, na huu ni wakati wako sasa kuvuka. Ila kabla ya kuvuka inapaswa ujitambue kwamba wewe sasa umekuwa ni mali, tena mali yenyewe ya mtu mwenye fahari. Sawa, unapaswa ujielewe, ujitunze na ujiheshimu. Sawa, ili tuweze kukamilisha hili jambo mjomba.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Na mjomba umefurahi.
Mjomba. Mama, nakuja.
Sasa wewe unaenda wapi sasa huko?
Nakuja mjomba.
Dada, naona kafurahi.
Mimi nafikiri kila kitu kiko sawa.
Sawa sawa.
Na kama unavyoona, Mlengo akalipokea jambo hili kwa bashasha kweli kweli.
Tena kwa furaha.
Tena kwa furaha kweli kakaangu.
Ndio dada.
Inaonekana kakubaliana na hili jambo.
Sawa sawa.
Wewe unasemaje kaka?
Basi sawa dada. Mimi nafikiri sasa limebakia zoezi la kwangu mimi. Ni kutoa taarifa kwa baadhi ya ndugu ili ikiwezekana niitishe kikao cha pamoja ili tuweze kuisoma hii barua.
Kweli kaka.
Tusilaze damu sasa.
Raji.
Wewe.
Raji.
Wewe vipi? Mbona unanichanganya? Kuna nini kwani?
Hamna kitu Raji.
Sasa mbona unakuja mbio mbio? Unajua umenishtua.
Hamna Raji mpenzi wangu. Na mbona hujui chochote?
Niseme tu ukweli wangu. Hakuna chochote ambacho mimi nakijua. Huo ndio ukweli ambao mimi nafahamu. Mbele za Mungu kabisa nakwambia. Hebu nishirikishe na mimi, maana furaha yako imezidi kifani sasa. Inanitia mashaka.
Raji, nashukuru sana.
Ile heshima yako sasa nimeiona mpenzi wangu. Umeniheshimisha vya kutosha. Japo umeamua kunificha lakini yaani hata sijui nikupe nini. Nafurahi, nashukuru.
Nimekuheshimisha kivipi Maudodo? Kwani kuna nini? Hebu niambie.
Raji mpenzi wangu, usifanye ujui ulichonifanyia.
Niseme tu ukweli wangu, hakuna chochote ambacho mimi nakijua. Huo ndio ukweli ambao mimi nafahamu mbele za Mungu kabisa, nakwambia. Hebu nishirikishe na mimi, maana furaha yako imezidi kifani sasa, inanitia mashaka.
Raji, hujamtuma mtu wewe nyumbani alete barua?
Hapana, barua?
Ndiyo,
Ni barua gani hiyo iliyoletwa?
barua ya posa.
Ah, hapana Maudodo, mimi sijamtuma mtu yeyote kuleta barua kwenu. Na kama umelitoa barua ya posa, ni nani alileta barua hiyo? Ina maana ulikuwa unanisaliti. Kuna mtu mwingine ambaye ulikuwa una miadi naye.
Hapana Raji, kama si wewe ulioleta barua ya posa, ni nani sasa ameleta hiyo barua?
Swali lako ni gumu sana kwangu, siwezi kulijibu. Mtihani wako ulionipa mimi nimeushindwa. Wewe ndio mwenye majibu hayo.
Sawa Raji, nimekumbuka. Ile barua mjomba na mama hawajaifungua. Ngoja niwahi Raji.
Lakini ngoja, Maudodo, Maudodo. Nini kinachoendelea nyumbani kwa kina Maudodo? Ina maana Maudodo amepelekewa barua nyumbani kwao. Sasa ni nani aliyopeleka barua nyumbani kwa mpenzi wangu? Maudodo, kwani unanisaliti? Mbona sipati majibu ya maswali ambayo najiuliza?
We Maudodo. Dada. Sasa hizi nuksi.
Asante sana kwa kutufuatilia, asante sana kwa kutazama filamu hii, na kusihi sana kama bado hujasubscribe, chukua muda huu au nafasi hii ya kubonyeza alama ya subscribe hapo ama alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu ama kuangalia vipindi vyetu. Na waomba sana sana msiache kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Filamu Kwanza, kwa maana tunakwambia Filamu Kwanza kuwa wa kwanza. Na kusihi sana usiache kutufuatilia, kwa maana kila baada ya 2 days kutakuwa kuna mabadiliko ama vipindi vipya vinakuja. Ndio maana nasisitiza sana usiache kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pindi ambapo tutakapopandisha vitu vizuri ama vitu vipya katika YouTube channel yetu ya Filamu Kwanza. Asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha basi unabonyeza alama ya subscribe ili tuungane pamoja katika burudani hizi. Filamu Kwanza, kuwa wa kwanza.